Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kathira. أما بعد، فأوصيكم أيها الإخوة المسلمون ونفسي المقصرة بتقوى الله عز وجل، فإنها وصية الله للأولين والآخرين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أيها الأحبة في الله، إن موضوع درسنا اليوم عن خلق عظيم وصفة كريمة هي من أساسة الإيمان ومفتاح النجاح في الدنيا والآخرة، إنها الصبر. Asabru fi lughati huwa alhabsu walkaffu. Subira katika lugha ni kuzuia ama kujizuia. Subira kilugha ni kuzuia na kujizuia. Fasabru huwa habsu nafsi anil jazai watasakhuti. Subira ni kuizuia nafsi dhidi ya huzuni ya kupita, huzuni inayopita na kukasirika. Wa habsu lisani ani shaqwa, lakini pia ni kuzuia ulimi kulalamika, yani na kuzuia ulimi kulalamika. Manake binadamu unaweza ukapata matatizo, majanga, uzuie ulimi wako na kulalamika juu ya matatizo ambayo Allah amekukadiria. Wa habsul jawarihi ani tashwish, na kuvizuia viungo kuonesha machafuko. Vizuie viungo vyako visilete machafuko, kwa sababu qala al-Imam Ibn al-Qayyim, Imam Ibn al-Qayyim alikuja kusema siku moja, fa innal imana nisfan, nisfun sabr wa nisfun shukr, hakika imani ina sehemu mbili. Ibn al-Qayyim hayo ndo maneno yake. Imani ina sehemu mbili, nusu ni subira na nusu ni kushukuru. Lakini pia Imamu Ahmad naye pia akasema, dhukira sabru fil Qur'ani fi nahwi 90 mawdhi'a, subira imetajwa katika Qur'ani takriban mara 90. Asbabul mu'inatun ala sabr, sababu sasa zinazosaidia kuipata hiyo subira. Adhikru ajri sabirin, kukumbuka sawabu za wenye kusubiri. Qala Allahu ta'ala baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab, hakika wanaosubiri watalipwa ujira wao bila ya hisabu. Katika kile kipengele cha kuacha kuongea ongea, atarku shakwa ila nas, mtu unatakiwa uache kulalamika kwa watu. Allah anapokupa mitihani anakupa, ana hekima yake. Acha kulalamika kwa watu kulingana na shida ulizokuwa nazo. Acha kulalamika ya kwamba eti Allah wewe hajakuona, amekukosesha iPhone, amekukosesha nyumba ya kifahari, amekukosesha manyumba, mafedha, mamali, neema. Acha kulalamika, subiri ndugu yangu. Kama qala Yaqubu alayhi salam baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, innama ashku bathi wa huzni ila Allah, hakika najikalia huzuni na machungu yangu kwa Allah subhana peke yake. Sheikh, kaa na Mola wako. Ukiwa una malalamiko, kaa na Mola wako. Ukiwa unataka kuongea una mahuzuni, kaa na Mola wako. Muombe gari Mola wako, muombe maisha mazuri, muombe fedha, muombe mke mzuri, muombe chochote kile ambacho unakitaka kijana. Qala Nabiyu sallallahu alaihi wasallam, man yuridillahu bihi khaira yusibhu min, yoyote anayetakiwa kheri na Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa anapewa mitihani. Sheikh, matatizo unayopewa ni kwa sababu ya Allah anakupenda. Na kule kuna hadithi moja kama sitaikosea katika kitabu cha Riyadh, iza ahabba Allahu abdan ibtala, Mwenyezi Mungu siku zote anapompenda mja wake huwa anampa mitihani, anamjaribu kwa shida kubwa kubwa na shida ndogo ndogo. Lakini pia ufahamu Ya kwamba adhunub tajlibu lbala, madhambi yanaleta mitihani. Je, jitafakari. Ukiona una majanga ya kutosha, tambua pia upande wa pili huenda unamkera Allah subhana, na ndio maana una majanga. Lakini pia elewa wewe ambaye unaishi katika ulimwengu huu, adunia darul bala, hii dunia tunayoishi ni sehemu ya mazonge, mitihani, shida, kusalitiwa, kuibiwa, kudhulumiwa, kusimangwa, kunyanyaswa, kuteswa, kufanywa na mambo ajabu ajabu. Hapa duniani ndo mahala pake, kijana wangu. Tunamwomba Allah subhana wa ta'ala atujalie miongoni mwa wale ambao tunasikiliza maneno mazuri na kuyafanyia kazi.